Basi ukiwa umesimama, tumekuja ili tusikie. Haleluya! Ndivyo Biblia inasema, jitunze mguu wako uingiapo nyumbani kwa Mungu, uingie ukaribie ili usikie, usije ukatoa kafara kama za watoavyo wapumbavu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tutajifunza Zaburi ya 118. Tutajifunza habari ya malango, habari ya malango au milango. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Zaburi ya 118 mstari wa 19 na mstari wa 20. Somo letu linasema uyajue malango, uyajue malango. Haleluya. Nitasoma kwa jina la Yesu. Nadhani wote tumesimama. Lisomapo neno la Mungu tunahitaji kusimama. Wewe mwenye Biblia ukurasa Biblia yako yenye dabo ya Agano la Kale na Agano Jipya ni 666 ukurasa. Inasema, nifungulieni malango ya haki, nitaingia na kumshukuru Bwana. Lango hili ni la Bwana, wenye haki ndiyo watakaoliingia. Bwana Mungu wetu, Baba, tunakutukuza kwa jina la Yesu. Asante kwa sababu wewe ndiye ambaye tu uzao wako tumesimama hapa kama watoto wako, na kushukuru kwa sababu umetupa siku ambayo watoto wako tunalo agano la kujihuzurisha mbele zako Mungu wetu. Tumesimama katika nyumba hii kwa wale ambao waitwao kwa jina lako na nyumba hii iitwayo kwa jina lako, ili tukaribie tusikie. Ndivyo tulivyokujia, na wewe umesema nikaribieni, nami nitawakaribieni ninyi. Mungu, nakushukuru kwa sababu wewe ndiye ambaye sasa unahitaji kulifundisha kundi hili kondoo wa malisho yako kwa jina la Yesu, na mimi ukinitumia kama chombo chako tu kwa ajili ya utumishi huu wa leo. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen. Tunahitaji kukaa. Tutajifunza habari ya malango. Biblia inasema nifungulieni malango ya haki, nitaingia na kumshukuru Bwana. Katika Israeli, katika mji wao au katika nchi yao ilizungushiwa ukuta. Haleluya.
Amen.
Kulikuwa kuna ukuta wa nje na kulikuwapo na ukuta wa ndani. Na katika ule ukuta Israeli iligawanyika makundi manne katika idadi ya watu 12. Haleluya. Yale majina 12 ya wana wa Israeli yaligawanywa makundi manne, kwa kila kabila tatu tatu, na kila kabila ilikuwa ina mlango wao. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Unajua kwamba fensi huwa iko mstatili pembe nne. Sasa kila pembe ina milango mitatu. Haleluya, kwa ajili ya kuingilia ndani. Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Na katika kila lango palikuwepo na walinzi, walinzi ambao wanasimama kuhakikisha anayeingia ndani kuwa ni Mwebrania. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wale ambao sio walikuwa wanaingia kwa kibali maalum. Na nyinyi mnajua watu wanapoingia kwenye ofisi zozote, wale wahusika wana vitambulisho vyao. Haleluya.
Amen.
Lakini wewe sio muhusika, unaingia kwa ruksa maalum. Tena uingii hivi hivi, lazima wakusearch. Yamkini unaweza kuingia humo, kumbe wewe ni adui yetu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa hili andiko linatufundisha leo uyajue malango. Nifungulieni malango ya haki, kwa maana si malango yote ni ya haki. Hata ukipita katika maofisi mbalimbali, maeneo mbalimbali, wanakuambia mlango huu usiingie. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa maana wanaingia wale ambao wanaostahili tu. Kama ustahili, huenda pengine huo mlango huko ukiingia huwezi kutoka tena, na utaishia huko huko. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwamba huko mlango ukiingia utatoka salama, huko mlango ukiingia huwezi kutoka, na kama utatoka basi umechojolewa kila kitu. Haleluya.
Amen.
Mpaka utasema ningejua nisingeingia. Amen.
Amen.
Na vile vile katika roho kuna malango, katika imani kuna malango. Si kila imani inakufaa. Haleluya.
Amen.
Si kila liitwalo kanisa linakufaa mahali pako wewe pa kuingia. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Si kila ibada wewe inakufaa. Sio kila mhubiri anakufaa. Sio kila mchungaji anakufaa. Sio kila mwalimu anakufaa. Sio kila biashara inakufaa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio kila rafiki anakufaa. Hapana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nifungulieni malango ya haki, nitaingia na kumshukuru Bwana. Mahali ambapo hapana haki, na tumejifunza hapo nyuma, mtu atakuwaje mwenye haki mbele za Mungu? Si ndio? Au mtu Atakuwaje safi yeye aliyezaliwa na mwanamke? Kwa hiyo tulijifunza kwamba ili mtu awe mwenye haki lazima atokane na uzao wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen. Na si kila kinachozaliwa ni chenye haki. Maana tumejifunza juzi kwamba wengine kwamba wamejitenga tangu tumboni kwa wazazi wao, tangu tumboni wamejitenga wakisema uongo, si ndio?
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ina maana kama amejitenga tangu tumboni anasema uongo, maana yake uzao wake, mbegu ya uzao wa huyo ni mbegu ya uongo. Haleluya.
Amen.
Na kama ni mbegu ya haki ya uzao wa huyo, tangu tumboni ataijua haki. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndio maana tunakuta alivyozaliwa Kristo na walivyozaliwa wanadamu wengine, kwamba Kristo ni nini kilichozaa kwa Mariamu? Ni mbegu ya Mungu ambayo ni neno. Haleluya. Ndio maana Kristo alipozaliwa tu akawa mwenye haki tangu tumboni, kwa sababu neno la Mungu ni mbegu ya Mungu, mbegu yenye uzima.
Amen. Amen.
Lakini mtu ambaye anayezaliwa na mtu, mbegu yake haina uzima. Ndio maana mwanadamu yeyote anapozaliwa lazima azaliwe akulie dhambi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hata mimi hapo sasa hivi nimeokoka, watoto wangu nikizaa, katika mwili wangu sina mbegu ya uzima, katika mwili wangu nina mbegu ya uharibifu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana na yeye huyo mtoto wangu anahitajika azaliwe kwa Roho, azaliwe katika Mungu ili awe na mbegu ya uzima ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana wakati mwingine mnashindana na watoto wenu kuhusu habari ya maisha ya kimungu, sio rahisi, kwa sababu yeye hajazaliwa, na kama amezaliwa hajadumu katika mapenzi ya huyo aliyemzaa. Kwa hiyo huwezi kumlazimisha mtu kwa fimbo kuingia katika malango ya haki. Huwezi kumlazimisha mtu kwa kumnyima ugali aingie katika malango ya haki. Huwezi kumlazimisha katika kuto kumsomesha kwa sababu aingie kwenye malango ya haki, mpaka na yeye moyo wake uwe umefunguliwa.
Amen.
Usipofunguliwa wewe utalia, wewe utateseka, utatoa laana za bure. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo Biblia inasema nifungulieni, ina maana ya kwamba uko ufunguo, yuko ambaye anayeweza kukufungulia hayo malango ya haki. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa mfano huo hapo tumeingia kwa mlango, lakini mlango ule unafungwa.
Amen.
Katika kuingia hapa, maana kwamba kuna mtu ambaye anazo funguo, anazofungulia huo mlango ili wanaoingia wapate kuingia. Funguo kama hamna, huwezi kuingia. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na katika malango na hayo ya haki yupo anayeyafungua. Huyo asipofungua huwezi kuyaingia, huwezi kuingia. Ndio wanasema nifungulieni. Haleluya.
Amen.
Maana katika yale malango, hata katika ile nyumba, hata katika ile hekalu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata katika ile hekalu palikuwepo na milango ambapo palikuwepo watu wanaitwa mabawabu, wangojezi wa malango, ambao hao mabawabu ni walinzi ambao wa kufungua na kufunga ile milango. Kwa kibiblia wanaitwa mabawabu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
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 Anasema lango hili ni la Bwana, wenye haki ndio watakaoliingia. Na ndio maana kanisani, kila kanisa unaloliona lina wenye haki wao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nakumbuka nyuma nilifundisha habari ya ibada. Ni nani anayestahili kuabudu? Kwa mfano lango hili hapa, hapa tulipo, hili ni lango la watu wanaoamini Mungu.
Moja.
Umeona? Ni lango la watu wanaoamini Mungu, lango la watu wanaobatizwa kwa jina Lango la watu ambao wanaamini Mungu mwenye nafsi Lango la watu wanaoamini huyu Mungu ni nani?
Moja. la Yesu. Moja. Ni Yesu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa kama mtu ambaye hayupo kwenye hayo, yeye hana Mungu mmoja pamoja na sisi, hana imani moja pamoja na sisi, hana ubatizo mmoja pamoja na sisi, hana jina moja pamoja na sisi, hana tumaini moja pamoja na sisi, hana roho moja pamoja na sisi. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyo katika lango hili ni mgeni. Sawa?
Amen.
Sawa?
Ndio.
Sawa? Sawa?
Amen.
Ni mgeni. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo mgeni huyo hawezi kumjua Mungu wetu. Mgeni huyo hawezi kumjua roho wetu. Mgeni huyo hawezi kuijua ibada yetu mpaka afundishwe, mpaka aamini, mpaka atimize yote tunayofanya sisi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana Mungu haabudiwi na kila mtu. Ameweka utaratibu anaomwabudu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nitakufundisha huko mbele uyajue malango ya haki, na yako malango sio ya haki. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si tunataka kujua? Tunataka kujua hayo malango, si ndio?
Amen.
Eh? Hebu tutazame Mathayo 16. Mathayo 16. Mathayo 16. Angalia Mathayo 16. Ukurasa wa Biblia ni ukurasa wa 18 katika Agano Jipya. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mathayo 16 na tutajifunza ule mstari wa 18. Kabla ya kufika ule mstari wa 18, ngoja niseme kitu juu yake. Mstari wa 13, hapa palikuwepo na mahojiano kati ya Bwana Yesu na wale wanafunzi. Sikiliza. Mstari wa 13. Basi Yesu akaenda pande za Kaisari Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Unaona hapo eh?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na mnakumbuka hata Yesu aliwauliza Mafarisayo, aliwauliza kwamba mwadhani ya kuwa Kristo ni mwana wa nani? Si ndio?
Ndio.
Wakamwambia ni mwana wa Daudi. Unaona akili yao? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua kwa nini walisema ni mwana wa Daudi? Ni kwa sababu Kristo alizaliwa katika ukoo wa Daudi. Amen.
Amen.
Wa kabila ya Yuda, kizazi cha Yese, ambaye yule Mariamu ndio alikuwa kule, amezaliwa kule ukoo wa Daudi.
Kabila ya Yuda, mwana wa Yese kwenye vizazi vyao. Haleluya.
Amen.
Lakini hapa anawaambia, anauliza wanafunzi, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani? Sasa watu wanasema mimi ni mmojawapo labda Yeremia au Eliya au Yohana Mbatizaji au mmojawapo manabii. Hao ni watu. Je, na ninyi? Na ninyi sasa mnanena mimi kuwa ni nani? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili, sikiliza jibu alilolijibu Petro. Yesu anamkazia Petro, anamwambia, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni, yaani Roho wa Mungu. Kwamba Roho wa Mungu ndio amemfunulia Petro alivyo kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu, ambao wengine wamesema ni mojawapo wa Eliya, mojawapo wa yamkini Yohana Mbatizaji au mojawapo wa manabii. Tena maandiko pia yanasema mojawapo wa manabii aliyefufuka. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa lile jibu alilosema Petro, wewe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu anamwambia sio mwili na damu imekufunulia hili, yaani sio mtu. Amen.
Amen.
Sio mtu mwenye asili ya kibinadamu, mwenye mwili na damu, mwenye akili za kibinadamu amekuambia haya, bali ni Baba yangu, yaani Roho wa Mungu ndio amekufunulia hili ujibu hivyo. Sasa akamwambia, mstari wa 18 ndio anamwambia, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Umeona hilo neno, juu ya mwamba huu. Mwamba upi? Juu ya ufunuo huo, juu ya huyo Kristo. Amen.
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 Yaani hapa hili jibu la Yesu analizungumza katika roho. Katika roho anamwambia kwamba wewe ndiwe Petro. Ukumbuke Petro alikuwa anaitwa Simoni. Amen.
Amen.
Na maana ya Simoni maana yake sikia. Haleluya.
Amen.
Yesu akambadilisha akampa jina Petro, maana yake atoke kuwa mtu wa kusikia awe jiwe. Petro maana yake jiwe. Jiwe dogo. Haleluya.
Amen.
Halafu Kristo anakuwa mwamba, ambapo jiwe linajengwa juu ya mwamba. Haleluya.
Amen.
Hata mafundisho mengine yanasema mwamba huyo ni Petro, sio. Petro sio msingi wa kanisa. Mwamba ni mahali ambapo kitu kinawekwa juu yake. Kwa hiyo kanisa halijengwi juu ya Petro. Kanisa linajengwa juu ya Yesu ambaye ndiyo mwamba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Juu ya ufunuo huo, Kristo kuwa mwana wa Mungu, nitalijenga kanisa la Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Ona mbele anasema nitalijenga kanisa langu malango ya kuzimu. Sawa? Amesema malango ya kuzimu halitalishinda. Malango ya kuzimu halitalishinda hilo kanisa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Haleluya! Na Petro ndiye aliyepewa funguo za kuingia katika mlango huo mlango wa kanisa ambao Yesu alisema nitalijenga kanisa langu, funguo zake alipewa Petro ili kuwafungulia watu waingie hayo malango ya haki wapate kumshukuru Bwana. Maana anasema lango hili ni la Bwana. Amen.
Amen.
Amen. Na wenye haki wapate kuliingia. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa 19 unasema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote litakalofunguliwa duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Kila malango, haleluya, yanafungwa na kufunguliwa.
Amen.
Kwa hiyo hilo lango Yesu amesema nitalijenga kanisa langu, malango ya kuzimu halitalishinda. Na kama kuna malango ya kuzimu, basi kuna malango ya uzima. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kama kuna malango ya kuzimu, basi yupo ambaye naye ana funguo za kuwafungulia watu waingie kwenye milango hiyo ya kuzimu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Sema Yesu.
Yesu.
Sema Yesu.
Yesu.
Yesu ndiyo mlango.
Yesu ndiyo mlango.
Amen.
Amen.
Yesu ndiyo mlango wa uzima. Yesu ndiyo mlango wa haki,
Amen.
ili wenye haki wapate kuingia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. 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 Sasa nitakufundisha huko mbele ili wewe ujue, je, wewe ni malango ya haki? Na ndiyo maana huo mlango wa uzima ambao funguo zake alikabidhiwa Petro, na Petro kwa mara ya kwanza alizitumia siku ya Pentekoste. Watu 3,000 wakafanyaje? Wakaingia kwenye kanisa. Haleluya.
Amen.
Sasa niulize swali, kama watu ambao hawakubali injili ya Petro mtume wa Yesu, hawakubali mafundisho ya mtume wa Yesu, hawakubali imani ya mitume wa Yesu, hawakubali Mungu wa mitume wa Yesu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wapo kwenye malango gani?
Ya kuzimu.
Maana Petro ndiye aliyepewa funguo za kuwafungulia watu katika milango ya ufalme. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa ujua kwamba kuna wengi ambao wapo lakini hawaingii kwenye mlango huo, wapo nje.
Amen.
Lakini si kwamba wako nje tu, kuna mlango ambao nao wanaoingia. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mathayo 13, Mathayo 7. Mathayo 7. Rudi nyuma yako Mathayo 7. Kama umekuja kanisani, umekuja kusikiliza. Na kama unalala, nenda nyumbani. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ngoja nikwambie. Kama unakuja kanisani, sio unakurupuka. Kama unakuja kanisani uwe umejiandaa kwamba unaenda kanisani kufanya nini.
Uje kanisani kwa ajili ya kulala. Ulishalala toka Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi jana, siku zote zimelala na kuamkia leo umelala tena, bado unakuja kanisani tena ulale tena. Hata wewe umekuja kulala, umekuja kufanya eh? Hivi kanisani mahali pa kulala eh?
Hapana. Hapana.
Bora ukifanya kazi zako ulali. Kemea hiyo roho. Haleluya.
Amen.
Vitu vingine ni wewe mwenyewe kujiendekeza, kwamba unapokuja kanisani maanake mwili wako umeshauweka kwamba sasa ni kwa ajili ya nani?
Ya Bwana.
Kwa ajili ya Bwana. Lazima ujitiishe mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hili neno ni kwa ajili yako. Sasa kama unalala hutaelewa. Kuna klipu moja imesema, kuna bibi moja alikuwa analala kanisani, alafu mchungaji akatangaza kwamba mtu anayetaka kuchangia milioni 1, basi yeye akakurupuka akasimama, akasema mtu atakayesimama ndio anayechangia milioni 1. Yeye akasimama na kile kibibi kikasimama. Mchungaji akamwambia pita mbele, kikapita mbele. Kanisa likatangaziwa, huyu ndiye atakayetoa milioni 1. Hana habari kilichosemwa, hana habari kilichofundishwa, hajui chochote, sababu ya kulala. Utakuja kubeba mzigo ambao si wa kwako. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Utakabidhiwa nyoka, utakabidhiwa visivyofaa, sio vya kwako. Angalia kwa macho, sikiliza kwa masikio yako,
Amen.
sio kila unauliza hivi pale mchungaji kasema nini? Wewe muulize, wewe ulikuwa wapi? Ndio maana hata kule bungeni, yaani unakuta mwingine, yaani amelala, unakuta anagonga tu meza, yaani yuko kwenye usingizi. Alafu baadaye anauliza, hivi walisema wewe ulikuwa wapi ndani ya bunge? Ndio unakuta na wanaosema ndio, ndio. Yaani hajui kilichosemwa. Hayo ndio malango ya kuzimu. Yaani unachukuliwa ukiwa ndani ya kanisa. Yaani unachukuliwa ufahamu wako umo ndani ya nini?
Ya kanisa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani shetani aliingia na wewe. Amen.
Amen.
Anazuia kwamba wewe usifanye nini?
Usisikie.
Usipokee chochote. Haleluya. Nyimbo tulizoziimba hazikusaidii bila neno.
Amina.
Nyimbo ni pambizo za masikio. Neno ni kwa ajili ya roho yako. Neno ni kwa ajili ya maisha yako.
Amen.
Neno ni kwa ajili ya uzima wako.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimesema kwa sababu nimeona kuna mtu anasinzia sinzia. Mwambie jirani yako au wewe.
Wewe nini?
Geukie mwambie jirani au wewe.
Wewe nini?
Sema kwa sababu au mchungaji amekuona wewe.
Mchungaji amekuona.
Kama ni wewe sema mimi ndio.
Huyu hapa baba wangu. Pole sana.
Haleluya.
Jitahidi nani.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza, mimi nilikuwa nafanya kazi ngumu sana. Nilikuwa nafanya kazi ngumu kweli kweli. Nilikuwa nabeba mizigo kwenye baskeli, yaani maloba mpaka inapanda mpaka kwenye kichwa changu. Lakini hakuna siku kanisani nimesinzia. Waulizeni wachungaji.
Amina.
Nilikuwa na kesha nalala kwenye maji. Kwenye maji kunalalika. Eh? Lakini asubuhi unakuja nyumbani na unaenda kanisani na hakuna kulala. Kwa nini? Moyo wangu, mwili wangu, hisia zangu, akili zangu zote zipo kwa Bwana. Nataka kusikia, nataka kuimba, nataka kuomba, nataka nimwabudu Mungu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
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 Sasa kama ukilala nikisema soma Mathayo utasikia?
Hapana.
Si ndio? Sasa mwambie jirani yako mchungaji anasema Mathayo 7
Mchungaji amesema Mathayo 7 mstari wa 13.
mstari wa 13.
Usilale tena. Sawa.
Haleluya.
Mathayo 7:13 inasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Umeona hapo?
Amen.
Pana milango mingapi hapo?
Miwili.
Pana milango mingapi?
Miwili.
Moja, moja.
Pana, Mwembamba.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa tuangalie ule mpana unamilikiwa na nani? Ule mlango mpana ni shetani. Ule mlango mwembamba ni Yesu. Amen.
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 Sema kwa sauti, mlango mwembamba ni Yesu.
Mlango mwembamba ni Yesu.
Mlango mpana ni shetani.
Mlango mpana ni shetani.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kila mlango una funguo zake za kuingilia. Haleluya.
Amen.
Sasa nisikilize. Funguo za mlango mpana ni mafundisho ya uongo au walimu wa uongo, watumishi wa shetani. Kwa hiyo walimu wote wa uongo, wote ambao wana imani ya uongo, wana Mungu wa uongo, wana ubatizo wa uongo, wana roho ya uongo, wana jina la uongo, huo ndio mlango mpana wanaingia.
Mpana.
Kwa hiyo walimu wa uongo ndio wanaofungulia waingie kule. Na ndio maana Yesu anamwambia Petro, wewe ndiwe Petro, nami nitakupa funguo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo huo mlango mpana ndio malango ya kuzimu. Huo mlango mpana ndio malango ya kuzimu ambao walimu wa uongo ndio wanaotumika watu kuwaingiza kwenye mlango huo. Na amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Si unajua mlango mpana ulivyo na unajua mlango mwembamba. Mlango mwembamba watu wanaingia kwa msururu.
Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wanaingia kwa mstari. Ukiweka tu wawili hamwezi kuingia. Kwa hiyo mnaingia kwa nini? Kwa kama mnyororo ulivyo. Mlango mpana hauna cha msururu. Amen.
Amen.
Mlango mpana watu wanaingia kwa makundi huu kama ng'ombe. Mlango mwembamba watu wanaingia kwa nidhamu. Mlango mwembamba watu wanaingia kwa adabu. Mlango mwembamba watu wanaingia kwa utaratibu. Mlango mpana hauna utaratibu wa kuingia, maana nafasi ni kubwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mlango mwembamba unaingia kwa utaratibu, kwa sababu kwa maana usipoingia kwa utaratibu utabanwa, utachubuka, utakwaruzwa, utaumia, utavunjika. Lakini ile mlango ni mpana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Ndio maana leo Wakristo wa uongo ni wengi, walimu wa uongo ni wengi, manabii wa uongo ni wengi, lakini wasemao kweli ni wachache, wafundishao kweli ni wachache.
Amen.
Na baadhi yenu mnaenda kujiungamanisha kwa manabii wa uongo, kwa walimu wa uongo, kwa wachungaji wa uongo. Hawana ukweli, hawana Mungu wa kweli, hawana imani ya kweli, hawana roho wa kweli. Mafundisho yao ni ya kubabia babia, ni ya kubandikiza. Bwana Yesu apewe sifa.
Hawako nyuma ya kina Petro, hawako nyuma ya kina Yohana, hawako nyuma ya kina nani Bartimayo, hawako nyuma ya kina Filipo, hawako nyuma ya kina Paulo, hawako nyuma. Wamewaacha kina Paulo ambaye Paulo ni mtume wa mataifa. Haleluya, haleluya,
Amina.
Amen.
ambaye Yesu Kristo mwenyewe alimchagua Paulo, alimchagua kama alivyomchagua Petro.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Lakini wanamwacha Paulo, wanamwacha Petro, wameenda kwa walimu wa uongo.
Amen.
Badala ya kuitazama Yerusalemu, wameitazama Roma.
Amen. Amen.
Walimu wa uongo, walimu wa uongo.
Ndio.
Kama ni mlango wa kuzimu, kama ni malango ya kuzimu, ni Roma. Haleluya, ni Roma.
Amen.
Ndiko ilikotokea mafundisho ya uongo, ndiko kulikotoka makristo wa uongo, ndiko kulikotoka Mungu wa uongo, Mungu wa utatu.
Ndio. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Maana wale makaisari wa zamani, amen, akina Callistus, huyo Constantine the Great, akina Caligula, kuna kasisi moja anaitwa Caligula, walipokufa sanamu zao walizisimamisha kwenye uwanja wa ikulu wakisema wao ni Mungu.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio maana huko kuna malango, mlango mpana, mafundisho ya uongo, manabii wa uongo. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Ndio maana kule hakuna utaratibu. Vaa vyovyote utakavyo, fanya vyovyote
Utakavyo.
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 Ndio.
Ua, wewe utaingia kuabudu.
Amina.
Mwizi, wewe utaingia kuabudu.
Ndio.
Kahaba, wewe utaingia kuabudu.
Amen.
Mlevi, wewe ingia utaabudu. Mchawi, wewe ingia utaabudu.
Amina.
Jambazi, wewe utaingia utaabudu. Haleluya.
Amen.
Ndio.
Muza ubani utaingia utaabudu. Muza udi utaingia utaabudu. Wewe unayepiga ramli utaingia utaabudu. Wewe unayeagua utaingia utaabudu.
Amina.
Wewe mwenye kuvaa hirizi utaingia utaabudu.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Wewe unayetoa kafara utaingia utaabudu. Amen.
Amina.
Amen. Amen.
Amen.
Mlango mpana hauchagui.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo wewe unaweza kufurahia, mimi ni Mkristo, mimi nina dini, kumbe uko kwenye mlango mpana, mlango wa upotevuni.
Amina.
Amen.
Amen.
Na waingiao, anasema Yesu anasema waingiao kwa mlango huo ni wengi.
Amen.
Sawa?
Amina.
Sisi wote hapa tuliopo tumetoka kwenye mlango huo. Haleluya.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ndio maana Zaburi inasema nifungulieni malango ya haki nipate kumshukuru Bwana.
Amen.
Amina.
Lango hili ni la Bwana na wenye haki wapate kuliingia.
Amina.
Sasa Biblia inasema, ukisoma maandiko, Yesu anasema, hebu ngoja. Hebu ngoja. Yohana 10. Yohana 10. Yohana 10. Mstari wa kwanza wanasema Yesu aliwaambia, amini amini nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Sawa?
Amen.
Haleluya. Sikiliza huo mstari. Yesu aliwaambia, amini amini nawaambieni, Yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwee penginepo, huyu ni mwizi na mnyang'anyi. Mwizi anaingilia mlangoni, si mlango umefungwa?
Amina.
Haleluya!
Amen.
Mlango umefungwa, kwa inabidi avunje pembeni. Ndio maana anatembea na lifatuma, anatembea na nyundo sijui la kilo ngapi. Bwana Yesu, kwa sababu gani? Mwenye haki anatumia funguo, mwenye haki anagonga, na aliye ndani anasikia sauti aliyoko nje, kwamba ndio maana mkienda kugonga mageti, mkienda kugonga milango ya nyumba za watu, utasikia kwa ndani, wewe nani?
Funguo. Amen.
Usipojitambulisha hatukufungulia. Wewe sasa unasema mimi, wewe nani? Mimi. Utatoka kapa. Mimi nani? Mimi rafiki wa baba yako. Nani? Mimi baba yako, tunajuana. Nani? Mpaka ujitambulishe, maana hapo wanaingia kwa watu kwa utaratibu na wanaofahamika.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amina.
Sasa wewe utaitwaje Mkristo ufahamike na Yesu? Utaitwaje Mkristo ujulikane na Yesu? Utaitwaje Mkristo mbingu hazikujui? Huwezi kuitwa Mkristo kama Petro hajakufungulia. Haleluya, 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 haleluya!
Amen. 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 Amen.
Fungua nazo Petro. Sasa unaingiaje kwenye huo mlango? Mstari wa 7 unasema, basi Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Umeona?
Amen.
Umeona?
Amina.
Eh? Yesu anajifunua hapa na anasema mimi ndimi mlango kondoo.
Wa kondoo.
Ni nani? Ni sisi. Hata huyo kondoo anaingiaje kwenye huo mlango? Haleluya.
Amen.
Anaingia kwenye huo mlango. Mstari wa 8 unasema wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. 9, mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata. Sasa Yesu anaposema mimi ndimi mlango, asiyeingia katika mlango wa kondoo huyo ni mwizi na mnyang'anyi. Mtu anaingiaje kwenye huo mlango wa kondoo ambao mlango wa kondoo huo ni Yesu? Sawa?
Amin.
Huo mlango wa kondoo ni nani?
Ni Yesu.
Sasa ili mtu aingie kwenye mlango huo asiwe mwizi, asiwe mnyang'anyi, ni hivi. Cha kwanza, Bwana Yesu apewe sifa, ni lazima ukutane na injili ya kina Petro.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sawa?
Amina.
Yesu ni mlango wa uzima, uko pale. Yesu ni mlango wa ufalme, yuko pale. Hata huwezi kuingia. Utaratibu wake nilivyosema mwanzoni kwamba ile njia nyembamba, ule mlango mwembamba, watu wanaingia kwa namba, watu wanaingia kwa utaratibu, watu wanaingia kwa msururu, kwa mstari.
Amina. Amen.
Amen, haleluya.
Amina.
Ni hivi, mtu akihubiriwa injili, habari njema za Yesu na mitume wa Yesu, akaamini, akabatizwa kwa jina la Yesu, ndio anaingia.
Amen. La Yesu.
Maana hao ndio watakufundisha Mungu ni nani. Hata wewe utaingiaje kwenye huo mlango humjui Mungu wa kumwabudu? Utaingiaje kwenye huo mlango huja umekataa ubatizo kwa jina la Yesu? Utaingiaje kwenye huo mlango hujaikubali injili ya kina Petro? Utaingiaje kwenye huo mlango hujapata msamaha wa dhambi? Utaingiaje? Yesu anamwambia Petro, wewe ndiwe Petro, nami nakupa funguo za ufalme wa mbinguni. Lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, utakalo limefungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Sasa wewe kufunguliwa hutaki, umefungwa katika giza, hata unataka kufunguliwa kwenye nuru ili uingie, zile funguo unazikataa.
Amen.
Unaenda kuchongesha za kwako. Mule mlango hauingili na funguo bandia. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna huko hapa duniani watu wanatembea na mastaki. Funguo kila mlango zinafanyaje? Zinafungua. Lakini mlango wa Yesu una funguo mmoja tu. Haleluya. Ufunguo wake hauwezi kugushiwa. Ufunguo wake hauwezi kusongeshwa.
Amen.
Amen.
Fundisho ukiamini kwa watu ambao wanafundisha uongo, ukiamini kwa watu wanabatiza ubatizo wa uongo, ukiamini kwa watu wanaoabudu Mungu wa uongo, hautaingia, utafungiwa nje.
Amen. Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Ndio hawa Yesu anasema 1:10 anasema asiyeingia katika mlango wa kondoo naye anakwea penginepo, huyo ni mwizi na mnyang'anyi.
Amen.
Amen.
Kwani wezi hawamiliki makundi ya ng'ombe? Hawamiliki makundi ya mbuzi? Hawamiliki magari? Si wanamiliki? Lakini ni mali ya wizi, mali haramu.
Ya wizi.
Ataonekana na mali ndio, ataonekana na ng'ombe nyingi ndio, lakini ni mali za nini?
Amina.
Za wizi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo kuna watu wanawaleta katika Ukristo kinyume na kweli, kinyume cha haki. Amen.
Amina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini tatizo si wale watu, tatizo ni wale walimu, tatizo ni wale wahubiri.
Ndio. Amen.
Maana hao ndio ambao wanawahubiria, lakini wenyewe wamekuwa wahubiri wa uongo, lakini wenyewe wamekuwa walimu wa uongo, wamebeba imani ya uongo, wamebeba mafundisho ya uongo, wamebeba Mungu wa uongo.
Ndio.
Kwa hiyo kama Mungu wa uongo, wataabudu uongo, watakuwa na ibada ya uongo, watakuwa na mafundisho ya uongo, watakuwa makristo wa uongo.
Amen.
Ndio maana Yesu amesema makristo wengi wa uongo watatokea.
Amen. Ndio.
Kwa hiyo ni wengi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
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 Kwamba Yesu ndiyo mlango, Yesu ndiyo malango ya haki, ili wenye haki wapate kuingia. Kwa hiyo Petro anawafungulia watu wapate kuingia katika hilo lango, ili wapate kumshukuru Bwana, ili wapate kumwabudu Bwana.
Amen.
Hata kama kina Petro hawaja kufungulia, utaingiaje?
Ndio. Amina. Amen.
Ndio maana hapa tunamfundisha misingi ya kweli. Haleluya.
Amen.
Amen.
Ukipotea wewe umepotea mwenyewe.
Ndio.
Lakini hapa tunakujulisha Mungu ni nani.
Amina.
Tunakujulisha imani ya kweli ni ipi.
Ndio.
Sasa leo walimu wote wa uongo, wahubiri wote wa injili ya uongo wanawasimamia watu eti kwenye ubatizo kwa maji mengi.
Mengi.
Kila watu wanasimamia ubatizo, wanafikiri maji mengi ndio yanayookoa.
Hapana.
Kwa sababu shetani amegundua kwamba kumbe kule watu wanatoka kwa sababu hawabatizwi kwenye maji mengi, si ndio?
Amina.
Sasa wanaambia huku mnaenda kwenye maji mengi, lakini hawaendi kwenye maji mengi kwa jina la Yesu.
Amina.
Hawafundishi ubatizo ni kwa jina la Yesu.
Yes.
Kwa hiyo wao wanawafundisha tu ni kwenye maji mengi.
Mengi. Yeah.
Kwani maji yanaokoa?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Hapana.
Anayeokoa ni nani?
Yesu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sasa na wao unaweza kusema, lakini mbona hawa nao si wamebatizwa kwenye maji mengi? Sawa, wamebatizwa kwenye maji mengi. Wamebatizwa kwa jina la Yesu.
Hapana.
Yesu amesema mimi ndimi
Mlango.
Mlango.
mlango wa kondoo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Mkristo halali na wa kweli ni yule anayemjua Mungu wake wa kumwabudu ni nani, anayelijua jina la Mungu wake, anayejua ubatizo halali ni ubatizo kwa jina la Yesu,
La Yesu.
La Yesu.
anayejua Mungu ni mmoja na Roho wa Mungu ni mmoja tu.
Hakuna roho tatu za Mungu, hakuna majina matatu ya Mungu, hakuna miungu watatu.
Amen. Ndio. Amina.
Kuna mmoja tu na jina lake ni moja tu na imani yake ni moja tu na ubatizo wake ni mmoja tu.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amen.
Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya,
Amen.
Amina.
haleluya. Kwa
Amen.
Amen.
hiyo wengi ni wezi na wanyang'anyi. Unajua mnyang'anyi ni mtu anayekwapua. Kwa watu wengi maandiko yanasema watu wangu wameibiwa. Nani amewaiba? Haleluya.
Amen.
Amina.
Nani aliyewaiba? Ni mafundisho ya uongo, ni walimu wa uongo, lakini ni kwa sababu na wenyewe wanapenda
Amina. Amen. Uongo.
Uongo.
uongo. Ukweli ni huu kwamba ukikaa kwenye ukweli wa katika Kristo, kweli kabisa, mafundisho ya Yesu hayakubembelezi. Kama unataka haki, maana hiyo haki ni faida yako wewe mwenyewe. Lakini hata hao wengine wanawabembeleza waumini, wanawalealea. Ukiingia kanisani kataa. Unajua mtoto anayemlelea wanasemaje? Anadeka, si ndio? Ambia huyu amedekezwa na wazazi wake. Hapa hakuna kudekezwa.
Amina.
Kama unataka kudekezwa, nenda kwa huko wanaobembeleza bembeleza, alafu uone siku ya siku cha moto mwenyewe ndio utakiona. Mzazi mkweli anamfundisha mwanaye katika njia iliyo sahihi, na wakati mwingine anamrudi, anamchapa.
Amina.
Kazi ya fimbo inasemaje kwenye mistari? Fimbo kazi yake ni nini?
Kuondoa ujinga.
Ni kuondoa nini? Kuondoa ujinga kwa mtoto. Hata kama utafundisha mafundisho yale ya Nabii Isaya sura ya 30, ngoja hao walimu wa uongo, angalia wanavyofundisha, angalia hao walimu wa uongo. Isaya 30, Isaya 30, amen, mstari wa 9.
Amen.
Anzia 8 inasema hivi. Isaya sura ya 30 mstari wa 8, ukurasa wa 759. Haya, enenda sasa, andika neno hili katika kibao mbele ya macho yao, lichore katika kitabu, ili liwe kwa ajili ya majira yatakayokuja, kwa ushuhuda hata milele. Hata mimi hapa naweza kufundisha hiki. Amen.
Amen.
Ninaandika kwenye kibao cha mioyo yenu, kama Mtume Paulo alipofundisha kwenye Korinto kwamba sisi ndio tulio wakatibu, tuliwaandika si kwa wino bali kwa Roho. Wino unafutika, lakini kwa Roho hakuna kufutika. Amen.
Amen.
Amen. Na maandiko Yeremia anasema wowote watakaoandikwa katika mchanga watafutwa. Mchanga ni mafundisho ya uongo na mwamba katika mafundisho ya kweli. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa hapa mstari wa 9 nakwambia, kwa maana watu hawa ni watu waasi, ni watoto wasemao uongo, watoto wasiotaka kuisikia sheria ya Bwana. 10. Wawaambiao waonaji. Sikiliza hapo. Waasi wapendi waambiwe ukweli. Waasi wapendi waguswe watu wao, waguswe uovu wao, waguswe ubaya wao, waguswe dhambi yao, waguswe uchawi wao, waguswe ukame wao, waguswe ulaji wa rushwa. Hawataki.
Amina.
Ndio maana unakuta, sikiliza, ndio maana unakuta makanisa yetu Watu waliozoea kupata mali kwa njia za rushwa, kwa njia haramu, kwa njia mbaya, hawapendi kukaa. Ndio maana makanisa yetu mahakimu hawapo, mapolisi hawapo, mawaziri hawapo, manani hawapo, walimu hawapo, madaktari hawapo, kwa sababu akikaa humo atachukua rushwa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Fundisho ni kweli, msingi ni kweli, imani ni kweli, lakini tabia hizi naambiwa nisifanye, na huko ndiko uchumi wangu liko. Ndio maana tunakaa eh? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Madodo yale makubwa hayapo, tunapata viembe vidogo.
Amen.